Poteza kijana wetu ambaye tulikuwa tunataka tunamtegemea. Na alikuwa ni mtoto mwema mzuri tu, hana tatizo lolote. Lakini tuna maumivu. Sisi tulikuwa tunaomba tu rais wetu, kama ni mama wa wote, kama anavyodai kwamba ni mama wa wote, kama anatusikiliza hata sasa hivi anaangalia taarifa ya habari, sisi wakina mama tunaumia. Huwezi kumhangaikia mtoto wa miaka 20 anakufa kwa risasi. Ni ngumu sana, ni ngumu haya maumivu tulionayo. Tutaenda wapi jamani? Tulieje? Tusemeje? Tutoe machozi ya damu ndipo tutajulikana kwamba tunaumia. Hilo ndio tunaloomba wakina mama. Sisi tunabeba mimba miezi 9, tunauma uchungu sisi, na ndio tulioenda kituoni kuomba haki tendeke, lakini haki yetu imekuja kwa mauaji, ndio tulivyolipwa.
Ni tabasamu la mama mzazi kwa kijana wake enzi za uhai wake, akifurahia mafanikio ya kielimu ya kijana huyu aliyekuwa na ndoto ya kuwa mwanasheria. Ndoto hiyo imekatishwa katika harakati za kutafuta majibu ya watoto wanaodaiwa kupotea kwa nyakati tofauti wilayani Busega.
Akaja binti mmoja tunasali naye, akaja anakimbia anasema, "Mama Mesha, Mama Mesha, Mesha akiwa amepigwa risasi." Kwa kweli sikuweza kuvumilia, nilikimbia kutoka hapa nyumbani mpaka sehemu hiyo ya Best Corner, nikakutana nao vijana wengi na watu wengi wakiwa wamemweka kwenye toroli. Tukaenda Mkula. Wamefika Mkula wakawa hata hakuweza kuhudumiwa, akawa ameshapoteza uhai wake. Maana risasi ilikuwa limepiga sehemu mbaya, kwa hiyo ilienda kuharibu kila kitu cha tumboni. Risasi imepiga hapa ikatokea hapa.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu amefika Lamadi na kutoa taarifa ya tukio hilo.
Baada ya mambo yale kuendelea ya vurugu, jeshi la polisi likawajeruhi wananchi wanne ambao watatu walikuwa majeruhi, na wakati Mheshimiwa DC anatoa taarifa yake ya awali mida ya jioni, kulikuwa hakuna kifo ambacho kimetokea, lakini ilipofika majira ya saa 2 tukapata taarifa kwamba kuna mwananchi mmoja amefariki na wajumbe wawili wa kamati ya usalama ya mkoa ambao walijeruhiwa kwa mawe, na mmoja ameshonwa nyuzi 3 na mwingine ameshonwa nyuzi 4. Jambo hili limenisikitisha kama mkuu wa mkoa, lakini tuwahakikishie wananchi kwamba tutakwenda kufanya uchunguzi wa kina, na nimetoa maagizo kwamba serikali ibebe gharama zote za msiba ule, lakini pili, serikali itabeba gharama zote za wale watu ambao wamejeruhiwa.
Nyuma yangu ni baadhi ya waombolezaji ambao wamefika kuomboleza msiba wa kijana Meshack Daudi Paka mwenye umri wa miaka 20 ambaye mazishi yake yanatarajia kufanyika hapo kesho.
Tunataka watoto wapatikane na tunataka maaskari wote waondoke. Kama hawawezi kazi waondoke, kwa sababu hawawezi kazi na walindi.
Shida ni moja, watoto wanakuawa, wanatekwa, hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kufika hapa.
Hatutaki watoto, tunataka watoto wapatikane. Watoto wanatekwa lakini wao hawapati.
Leo wananchi wameandamana wakidai kwamba kuna upotevu wa watoto, lakini mimi kama mkuu wa wilaya nimekuwa hapa kwa miezi takriban mitatu minne tangu mwezi wa tatu tarehe 9 nilivyoteuliwa, sijapata tukio la kupotea kwa watoto. Hili ndio tukio la kwanza katika kata yetu ya Lamadi. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba pamoja na tatizo kutokea, lakini wananchi hawapaswi kujichukulia sheria mkononi. Mmeona athari zilizotokea, wajumbe wakuu wamepigwa, mimi nimepigwa mawe, kituo chetu wamejaribu kuchoma kituo. Kwa hiyo madhara ni makubwa. Ni vyema kukaa chini kuongea na kujua tatizo ni nini na kuchukua hatua ya pamoja, lakini kujichukulia hatua mkononi sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu. Leo mnaona mabomu yamepigwa ni kwa sababu walizuia magari yote, wakawa wameanza kuharibu miundombinu mbalimbali ya serikali, lakini wakaanza kuharibu hata vitu vya watu binafsi, maduka wameanza kupiga, kufungua, kuiba, lakini mabasi ambayo yalikuwa yanatoka Mara, yanatoka mikoani kupita hapa walikuwa wameyazuia, na nyinyi mmeshuhudia mabasi yamepigwa, yamevunjwa vioo. Sasa sisi kama serikali hatuwezi kukubali, hatuwezi kabisa kukubali, na nchi hii ina utaratibu, lazima kila kitu kifate utaratibu. Kuna tatizo, zipo mamlaka, wapi tupeleke, tuwasikilize, tutatue kwa pamoja. Lakini mpaka sasa hivi hakuna, nitoe tamko kama mkuu wa wilaya, sijapokea taarifa kwamba mtu amekufa. Hakuna mtu aliyekufa. Yanawezekana yapo majeraha madogo, baadaye tutapomaliza operation tutatoa taarifa kamili sasa ni madhara gani ambayo tumeyapata, lakini mengine ndo haya yanayoonekana. Mpaka sasa hivi tumewakamata watu 108.